Katika dakika pale baada ya saa 5, gumzo kazini siku ya leo on Friday, na tumekuahidi kwamba tukirudi hivi tutakuwa tunarudi hapa na mgeni, na bila shaka tunazungumzia swala zima la Kilifi Medical Service Week, na tunazungumzia tukisema tuko na wadau mbalimbali. Kwa hiyo mwanakoko pia ujiandae pale, kama uko pale pia na mwenzako ambaye hasikii vizuri, ni mgonjwa pale, anaugua magonjwa mbalimbali, this is the time. Na next week Friday kama siku ya leo itakuwa ni heka heka, mihemko hapa na pale pia kabisa.
Yes, sote tutakuwa pale Pwani University ni kwa ajili ya kuona ya kwamba yule ambaye anakuwa iko na ugonjwa ama yule ambaye amekuwa hajisi vizuri anafanyiwa ukaguzi na wataalam na pia kupata matibabu papo kwa hapo, ikiwa yote hii ni kwa ajili yako wewe mwanakoko. Kumbuka hakuna malipo yoyote, ila kwa sasa cha kufanya unatuma tu jina lako na ugonjwa ulionao ama ugonjwa mtu wako anakuwa anaugua kwa nambari 0778 07800 0777807800.
Asante sana. Na kwa muda huo wacha tukaribishe hapa kati ya wale ambao pia tumeweza kushirikiana nao tukisema wadau mbalimbali. Basi tunaongelea wengi zaidi, miongoni mwao pia tuko na wahusika kutoka pale, nazungumzia Nyumba Group. Nyumba Group wako nyumbani.
Yes.
Karibu sana kutoka pale Nyumba Group. Kwanza pia ujitambulishe, kisha alafu tuendelee kuongea zaidi na tarajie nini kwa yule mwanakoko pale siku ya Ijumaa kuanzia next week. Karibu sana my brother.
Asante sana. Habari kwa wanakoko wanatusikiza. Naitwa Mudi Mwaniki. Mimi ni branding and marketing Nyumba Group of Companies. Ka Nyumba Group sisi tunajulikana sana kuhusu Mombasa Cement, but kuna mtu akitaka chuma kuna Corrugated Sheets Limited, mtu akitaka kokoto kuna Kavi Quarries, tuko kila mahali. So tumetumia mkono wetu wa Nyumba Foundation kufanya usaidizi kwa sababu lazima turudishe mkono mahali tutoa.
Ndio.
Naam, so tumekuja kama Mombasa Cement, kama Nyumba Group kusaidia tu wakazi wa Pwani, wa Kilifi na wanakoko.
Okay.
Ah, nice.
Tunapozungumzia kwamba mmekuja kusaidia, labda kuna mwanakoko pale atajiuliza, hasa simiti kwenye kampi ya matibabu watakuwa wanafanya nini, ama hao watakuwa hasa jukumu lao ni lipi? Labda ukiweza kwenda kufafanua pale kidogo ili kueleza na kupata ile taswira kamili.
Tumekuja kama sponsors wa the whole camp, na si mara yetu ya kwanza ama ya pili.
Yes.
Sisi kama wakazi wa Kilifi, sijui mwajua mtambo wetu uko hapa tu,
Ndio.
Kabisa.
Vipingo hapa after Shariani.
Yes.
Sisi ni wakazi wa hapa hapa, ni mahali ambaye twatoa madini yetu, twatoa workforce yetu kutoka Kilifi.
Kweli.
So katika hiyo mikakati ya ninio tumeweka mipango ya social incentives that tunarudisha.
Yes.
Si ati wavuna mahali lakini haurudishi.
Ndio.
So hiyo ni moja ya mikakati tunafanya medical camps, tunafanya project zetu, tunajua wanakoko wanatujua.
Ndio.
Si kwa haya peke yake, si medical ya camp ya kwanza. Tuwa tufanya mara nyingi watupatana na Lions, tunafanya eye and dental, lakini sasa hii tumeshikana na Kilifi County kwa sababu scope imeongezeka.
Ndio.
Yale malengo tulikuwa nayo imebidi sasa tupatana na watu wakubwa wakubwa ambao kuna ujuzi katika hizi sekta, wahakikishe wa Kilifi wanafaidika kabisa.
Ndio. Yes.
Alright. Sawa sawa. Na labda pale Modi, kwamba pia siku ya Ijumaa next week pale. Na bila shaka umezungumzia pale Modi, anazungumzia pale Nyumba Group. Labda tu kwa yule mwanakoko pia unaweza mfafanulia tu labda kidogo kile mnadili nacho zaidi pia. Huenda pia akaja pale ni mgonjwa lakini pia naona kuna Nyumba Group
Kama Nyumba Group. Alisikia kuna watu wa Nyumba Group hapa, labda anaweza kusaidika.
Nikishapona tayari pia najua pia naweza pata kasimiti pale, unaona eh?
Kweli.
Naam.
Kama Nyumba Group, sisi ni kampuni tumekuwa Mombasa kwa miaka mingi sana.
Okay.
Operations zetu zilianza 1958.
Okay.
Okay.
Na katika hiyo miaka yote tumekuwa na continuity kwa sababu it's a family business, ni watu ambaye ni familia, so kuna continuity. Vision ikianza hapa, huyu akituacha watoto wanachukua mkono. So kuanzia 1958 tuko na kampuni kadhaa, kati ya moja ni Kavi Quarry inapatikana pande ya Kokotoni, pia bado ni Kilifi County, lakini ile kama watoka na Nairobi. Kule Kokotoni tuko na kampuni ya madini ya kokoto. Pia hapo tuko na kampuni ya chuma na mabati.
Ndio.
So ukitaka kufanya mjengo, watu nyumba kwa sababu tunajiita one stop shop. Ukitaka kuanzia foundation, tutakupatia kokoto na zile blocks. Ukitaka kwenda kwa simiti, tuko na cement hapo, wanunua simiti. Ukitaka kwenda chuma, tuko na chuma ya hizi zinaitwa D8, D nini. Tuko na structural angles, tuko na beams. Ukitaka kwenda kwa mabati tuko nayo. So sisi tunaitwa one stop shop. Nyumba Group of Companies. Ukitaka enda sema nyumba, utapata kila kitu unahitaji kujenga nyumba kwetu.
Modi imesema pia kama Nyumba Group mmekuwa mkifanya zaidi masesara, lakini sasa hivi pia maana mmecollaborate pale na Coco FM, kama Coco FM tumeshikana pamoja pale kuona hili linafanikiwa zaidi.
Labda kwa hiyo muda mlikuwa mkifanya masuala kama haya, umeona faida gani kwamba pia jamii inafaa pia kuhusika, kama vile pia Coco FM imechukua jukumu hili kushirikiana pia na washikadau kama vile Nyumba Group, kwamba faida ambayo imekuwepo na sasa hivi unahisi kwamba pia kuna umuhimu wa such companies kuweza kushikana pamoja na kuweza kusaidia wananchi kwa magonjwa kama haya?
Naam, kama ulivyosema ni ukweli. Twahitaji kama makampuni yaitwa social citizenship.
Yes.
Ile kama kampuni yajichukulia kama mmoja wa mwananchi anaishi mahali yafanya kazi. So kama kampuni wajitolea wafanya social incentive projects that zinarudisha mkono. Na mara nyingi huwa watu wengine wanasema projects kama hizo hazina profits. Lakini hatuwezi fanya kazi kila wakati tukutafuta faida.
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 Saa zingine wafaa ujipatie faida yaitwa kwa soul, ile kwa roho yako mwenyewe wafurahi, wasema ndio nimefanya hichi kupata pesa, lakini pia nimeridhika kwa Kenya nimefanya. So sisi kama Nyumba Group tunajitolea, we have a huge budget kila time mtu akiwa na shida we are always there. Tulianza Mombasa County, tukakuja Kilifi kwa sababu mtambo wetu mkubwa iko Kilifi. Pia tuna mtambo mwingine Athi River, pia huko pia tufanya CSR. So tunajaribu kuanzisha specifically mahali tuishi na tufanya kazi, lakini pia si hatujilimit hivyo. Kila mahali watu wanahitaji ninio, Nyumba Group iko hapa, especially through our new Nyumba Foundation, specifically just to ensure watu wanatufeel, tukifika mahali wana feel impact ya Nyumba. And that's the bottom line what tunajaribu kufika.
Okay. Sawa sawa, tunazama kiasi, tukirudi bado kama una swali pale kuhusiana pia kwa Nyumba Group na swali, Modi yuko hapa studio. Hali kadhalika pia kama lolote pale na medical camp from next Friday pia nafasi unayo on 01 04 111 000. Shaka Gumzo Kazini, 47 zimekatika dakika pale baada ya saa 5. Tuko ndani ya Gumzo Kazini leo ikiwa ni Friday na tuko na mhusika kutoka pale Nyumba Group, ukipenda pia Mombasa Cement pale, Mr. Modi Mwaniki yuko hapa studio na tunaongelea swala zima la Kilifi Medical Service Week ambayo inafaa kuanza pia siku kama leo next week, eh? Na hawa ni tu ni baadhi ya wengi tu ambao wadau mbalimbali ambao wameweza kushirikiana na Coco FM na wadau wengine zaidi kuona kwamba hili linaweza kufanyika zaidi. Na labda tu Bwana Modi, tukizungumzia swala zima labda kuna zile expectations, eh? Wakati the experience now mmekuwa nazo kabisa mkifanya hizi ma CSR for example, labda kuna zile baadhi tu ya wananchi huwa wana expect, so kama gani una expect zaidi pia kwa ule mwananchi ambaye sasa hivi pia amesikia hii medical camp au kuanzia next week Friday, labda kipi huwa unahisi kwamba pia mna expect most of the time, kwa mfano kama Friday ambayo itakuwa inakuja mkiwa kama mmefanya hizi ma kama corporate mmefanya hizi ma CSR for some time?
So tuna expect wana Kilifi na wana Coco watatokezea kwa wingi. Hii ni opportunity ya kuona specialists, watu ambao wana ujuzi ya matibabu mashida nyingi sana.
That's true.
So tunawa encourage wananchi wajitokezee kwa wingi, wakuwe orderly. Siku hiyo kila mtu atakuwa na, ni wiki nzima, so ukiona kuna overwhelming tunaambia kuja kesho yake, kuwe na structure kidogo.
Yes.
Sisi kama Nyumba Group tunafurahia sana kuona that the people around us are healthy. Tunataka kila mtu awe nawiri, awe healthy, awe anaweza jiendeleza kimaisha. Slogan yetu kama kampuni huwa ni build for generation.
Okay.
Generations inamaanisha sisi na kizazi kijao.
Kijacho pia, yes.
So tunataka health is one of the core tenets of a generation that is can take over the mantle for the current generation. So tuna encourage mkuje na watoto, mkuje familia. Medical camp, over the week mmekuwa mkiongea watu Coco na the other professionals. Nimeona mmeongea na the dean wa Pwani University, wao wako na a huge team that is very capable, na tunataka kila mtu afaidike as much as possible. Asante sana.
You are partnering with people wanaokuwa wanajua whatever they are doing. Ukiangalia kwa mara nyingi kumekuweko na camps mbalimbali za matibabu, na if you've been keen pia utagundua kwamba wananchi at times wanatend kusema ya kwamba hata ukienda huko hivyo, at times hakunaga wale ma specialist ambao tumehakikishiwa kwamba watakuwa, ama wanaenda huko alafu matibabu na katikia katikati, following up and all that. Maybe in our case tunapokuwa tunakuwa na hii camp, ili kumhakikishia tu huyu mwanakoko, huyu mwananchi wa Kilifi, mkazi wa pwani, ya kwamba everything is set na ya kwamba kile ambacho tumekuwa tukizungumzia kitakuwa kinafanyika kama tunavyozungumza, labda ungemwambia nini?
Ningewaambia saa zingine mipango ikifanyika vitu zingine huwa haziendi venye mnataka.
Yes.
Kila kitu kwa mikono ya Mungu.
Kama sisi tumepartner na an institution like Pwani University wenye ambayo tunajua they know how to relate with the people around them. So that is our trust right now. Tumeacha the professionals to do it, but if there's any ninio, we are always open to hear feedback. Kama kuna any lapse, give us feedback and I'm sure something can be worked out.
Okay.
Okay.
Yeah.
Okay. Anasema pale Kasim Nomazi, naomba muulizie kwa hii camp ambayo pia inafanyika siku ya Ijumaa wiki inayokuja.
Na wadumisha wanakoko wote wajitokeze kwa wingi, wajitokeze.
Labda kidogo tu tusikie moja hapa, lakini kama pia unaweza piga tu kama credit haitoshi, unaweza tuma SMS.
Kuna mushkili kwa
Inaruhusiwa pia.
tuma ujumbe mfupi,
Usiteseke sana, inawezekana zaidi pia kule kwingine kwa nambari tu ya moja kwa moja na mgonjwa labda ile kama matibabu, kitu unaweza fanya zaidi ni kutuma arafa kwa 010, anazungumzia pale 0777807800, unatuma jina alafu na ugonjwa ambao unaugua, na bila shaka ukishatuma pale tupatane ile siku ya Ijumaa, itakuwa inapendeza zaidi.
kutuma na ugonjwa.
Naam, Bwana Modi.
Nilikuwa nawahamasisha wanakoko na wanapwani na wanakilifi wote wajitokeze kwa wingi. Ijumaa watu watakuwa hapo kuwashughulikia nyinyi peke yake. So tuna
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Habari ya mgeni hapo.
mzuri sana, habari yako?
Sasa swali langu ni labda mtu ametoka sehemu amekuja kwa sababu ya hiyo kampu apate matibabu na arudi, na labda awe hakufanikiwa sehemu kama hiyo na hakujipanga, labda hata pahali pa kusaidia wao kama nyumba ni kusaidia kitu kama
Thank you. Very nice question. Kama pia amekuja kwa kampuni, lakini amekuja hapa kidogo ameweza kurudi nyumbani.
Ni mbali, labda anaona akirudi tena itamgharimu. Je, kuna mpangilio ya kampu kulala ama kama Nyumba Group?
Labda hiyo siku ilikuwa anahudumiwe. Kama Nyumba Group.
Kwa sasa tuko tumeweka mipango.
Kwa vile nyinyi ni nyumba.
Again, sisi tumefanya kufinance, mikononi iko kwa kina Pwani University na madaktari wenyewe.
Okay.
Lakini venye tumesema we are open for feedback. Wacha nitoka hapa immediately nikipigia the board niwaulize, wewe wananchi wameuliza ABCD, if we see can do something, if not maybe the next camp tutaweka hiyo into consideration.
Okay.
Naona pale pia idea hapo Pwani University labda hapo kando kuna tent na vitanda.
Wacha tena.
Idea tu.
Niko sure hawezi fanya medical kama ipo kampuni, niko sure Pwani University washapanga mikakati yote.
Exactly.
Yeah.
Definitely. Sawa sawa, asante sana.
Sawa sawa.
Sana.
Asante sana Modi kuweza kufika hapa, na bila shaka Mungu akipenda zaidi pia tupatane ile siku. Labda tu tupatie ujumbe kwa watu pale. Kuna yote ambaye pia wengine wanajenga. Kuna yule ambaye kidogo labda ana mgonjwa, lakini pia kuna mwingine ambaye pia anapanga mjengo wa kweli sasa.
Anapanga mjengo wake labda ili kuweza kwenda kupata products zenu ama pia kukufikia kwa ushauri zaidi, unaweza kupatikana vipi?
Nyumba tunaweza patikana kwa mtandao www.nyumba.com. Hapo utaona kampuni zote, utaona products zote. At the same time hardware zote Kilifi ni ya nyumbani kwetu. So hardware zote Kilifi. Ukienda useme nataka nyumba, ukiulizia nyumba, ukisema nataka kujenga na nyumba, watakuhakikishia mpaka misumari utapatia nyumba. So tunamaanisha Kilifi hii tushikane mkono.
Okay.
Tukifanya hili pia wao watusaidie kununua mali yetu. Nyumba kuna simiti, tunajaribu kuongeza simiti, tuko na more than 7 brands.
Yeah.
By the end of the year tunaongeza 2 more.